Asante Mheshimiwa Mashua, Your Excellency the Deputy President na viongozi wengine wote walioko na kanisa, hamjambo? Mũrĩega? Mwathani agocwo. Hivyo mheshimiwa amesema, Your Excellency na mchungaji, nilikuwa tuna chat, sijui kama amefuata mahubiri sana, sababu nilishinda nikimuuliza mmefika wapi, mmefika wapi. Nilikuwa na shughuli ya my parish minister mwenye anaingizwa kazi leo, parish minister mgeni. Na Your Excellency, unajua kwa kanisa letu la PCEA that is usually a very big function. Kwa hivyo nimejiomba nikawauliza kabla waendelee sana, wakati niliambiwa mahubiri yameisha hapa, nikasema sitachelewa, hata kama nitachelewa sitakosa kuja. Na pia sababu nimeuliza gavana, mmehubiriwa nini? Gavana ananiambia nimeona Kahangara ndiye alikuwa anapiga makofi sana. So nikauliza Kahangara, mukire kanitha na mutirathikiriria? Kahangara kaniambia mmeambiwa msikue mkono birika, na ndio nimekuja na mkono wa kutoa, nisiwe mkono birika. Kwa hivyo, Your Excellency, because I will also excuse myself so that I join the rest of the congregation probably before you finish, you will allow me to just say one word or two, kisha tukifika kwa mchango nisikue mkono birika, chenye Mwenyezi Mungu amenibariki nacho niweze kutoa. Na Your Excellency, hayo umesikia akiongewa na viongozi wengine hapa. Sisi watu wa Kiambu tulipigia kura serikali yetu ya Kenya Kwanza, UDA, wewe na Rais William Ruto to the man. Sisi wote ndio uliona wabunge wetu wote isipokuwa mmoja ambaye pia tunafanya kazi na yeye, Mheshimiwa Kururia, ni wa chama chetu cha UDA, and 90% of our MCAs ni UDA. And therefore, we have a big stake in the UDA government and ensuring that we support you and the president to attain all the promises and the pledges that we made to the people of Kenya. Na hapa kwetu, unajua tulianzia pale Limuru in our economic forum for Limuru, na kuna mambo mengi tuliongea ambayo inahusu watu ya Kiambu, kutoka maziwa, kahawa, tea and small businesses. And I am happy, Your Excellency, sababu most of those items are under your office. Mambo ya kahawa, unajua yale matatizo tumekuwa nayo, umetusaidia through the Ministry of Cooperatives na tuweza kutatua, and now our coffee farmers are able to mill their coffee within our county of Kiambu na wanaweza kuuza nje, na hiyo ndio kazi tuliwaomba mtusaidie. Mambo ya maziwa na majani chai, I know you're also on top of it. We have seen the work umekuwa ukifanya, mambo ya kupigana na imported powder milk ili kusaidia mkulima wa maziwa wa Kenya na wa hapa Kiambu. Vile vile, Your Excellency, mambo ya biashara, we asked the president, and you know, this week we commissioned the second last market, or rather did groundbreaking. Na unajua tuna mtaratibu tumepanga wa vile wewe na rais mtafuatilia kuja kuwekelea foundation zile soko zote ambazo hawa wabunge zile zinajengwa na national government, ili mrudi mkuja mtuwekee foundation stone, na zenye zitakuwa zimeisha mtufungulie, kufanikisha ile mpango tulikuwa naye of supporting small businesses. Your Excellency, sio sababu serikali kuu inataka kushindana na serikali ya county, but it is a spirit of our constitution on complementarity of our functions. Tusaidie county kujenga masoko, then we hand over those markets to the county government to manage them. Na kwa hivyo, Your Excellency, tunakushukuru you and the president for the support you have given us. Hayo mengine umesikia, street lighting. Najua jana juzi All our members of parliament tulienda kumwona waziri na PS wa energy sababu ya mambo ya kufikisha stima, so that in Kiambu County tunataka kuhakikisha we have 100% connectivity ya stima. Kila boma iwe na stima, hata wenye wako in our rural areas, wenye hawana stima. And those of us in urban areas, we get access to street lighting for security, as Mheshimiwa Ali says. And I know tumekuwa na mvutano kidogo na serikali ya county wakitaka kuweka mataa ya solar, and we encourage them to deploy the solar lighting because it is cheaper. Lakini tusiumize wananchi tukingojea solar. Just as they are doing with the markets, Governor, allow them to supplement. La mwisho, Your Excellency, sisi hapa Kiambu, the only reason unaona besides wewe kuwa hapa na wewe ni kiongozi wa taifa, hatuneni na Kikuyu, it is because this is a very cosmopolitan county. Kiambu na Nairobi hakuna tofauti siku hizi. Hata vijijini ukienda huko kwa majani chai utapata watu wa jamii zote za Kenya. Therefore, we cannot afford as a people of Kiambu kuingia kwa siasa za ukabila. Na najua kuna wenye wamekuwa wakikusanya watu wakiwaambia kuna Limuru 3 ati kwenda kuongea mambo ya jamii. Jamii ambayo tutaongelelea ni jamii ya Kenya. And for avoidance of doubt, Your Excellency, if there is anybody in this country who still has a doubt as to whether the people of Kenya have put ethnic politics behind us, they should just look at the elections of 2022 and they will know that the elections of 2022 were the first and final referendum on ethnic and personality cult politics in our country. Ningewauliza sisi wote TUEKE SIASA ZA UKABILA nyuma, tuangalie Kenya as one united nation to accommodate each and every one of us the way we live harmoniously in Kiambu, bila kuangalia wewe ulitoka wapi. And I'm certain even this church, Your Excellency, as beautiful as it is, has been built by resources from people from across the country. And that is the Kenya we want to build.